Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Mtazamaji wa Firdausi TV, mimi ni imamu wa Masjidi Firdausi, ni msikiti unaopatikana Block Q katika wilaya ya Urambo mkoa wa Tabora. Nimekuja mbele yako, nimekuletea taarifa nzuri ambayo ni ya kujitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutumia mali na nafsi na nguvu na kadhalika. Mimi ni kiongozi ambayo nimesimamia msikiti huu, lakini pamoja sambamba na hiyo tumeanzisha mradi wa ujenzi wa hospitali au kituo cha afya kwa ajili ya kusaidia kuendeleza afya katika jamii hususan kwa Waislamu. Kituo hiki kipo hapa eneo tumeweza kununua katika sehemu ya Urambo hii, tuna hekari 10 tumezinunua kwa ajili ya ujenzi wa hospitali. Lakini ndugu zanguni, kutokana na hali kama mnavyofahamu, changamoto za hapa na pale, tumeshaanza harakati kwa ajili ya ukusanyaji wa michango kwa watu mbalimbali, lakini bado hatujapata ufadhili. Tunahitaji tuweze nitoe taarifa na wito kwa wadau wa ndani na nje, wale wafadhili wa ndani na nje. Mwenyezi Mungu amekumilikisha kuwa na zadi, kuwa na ziada katika mali zenu, kujitolea kwa ajili ya kuweza kutusaidia kuweza kupata msaada wa ujenzi wa kituo chetu cha afya ama hospitalini. Tunakuombeni sana, na hususani eneo hili lina ukubwa wa hekari 10 na hapa tumeainisha ramani mbalimbali za majengo, lakini pia tumeonesha picha za majengo yatakavyokuwa, yatakavyosimama na vivuli vya ramani kwa ajili ya wale wataalamu watakaoweza kuona waweze watajua nini kinachoendelea. Tunaomba nitoe wito kwa wafadhili wa mbali na wa karibu, wa ndani na nje, Waislamu pia na wale ambao sio Waislamu, ambao Mwenyezi Mungu amekujalieni kuwa na uwezo, basi tunahitaji tuweze kuwekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kujenga kituo cha afya ama hiyo hospitali, ili iweze kuwasaidia wale watu mbalimbali, maskini, wanyonge, mafakiri, wajane na mama zetu ambao wanajifungua katika mazingira magumu, kupunguza msongamano uliopo katika hospitali zetu zilizopo nchini. Lakini pia ninakuombeni kuweza kusambaza taarifa zetu hizi, kuzisambaza. Firdausi TV inakupeni ina ombi muweze kusambaza taarifa hizi katika mitandao yote ya kijamii ikiwemo YouTube, Facebook, Twitter na Instagram, pamoja na makundi mbalimbali pamoja na magrupu mbalimbali ya kijamii, ili waweze taarifa hizi ziweze kuwafikia kwa ajili ya kuja kuweza kutusaidia. Lakini pia tunatoa kuainisha kwamba anaweza akapatikana mtu anahitaji kujenga na kujenga kwake akahitaji yeye mwenyewe asimamie. Sisi tupo tayari kumkabidhi, tunazo hati miliki za eneo hilo, sipo hapa tumeainisha, lakini pia tunazo barua za serikali ambayo barua hiyo imetoka kwa DMO, ni daktari mkuu wa hapa wilayani ambaye amefika na kujiridhisha kuona eneo hilo na akaona linafaa na akatoa kibali kwa ajili ya kuendeleza ujenzi. Kwa hiyo tunaomba wale ambao watahitaji kwamba wao wasimamie na basi sisi tuwe share, basi tunaweza waweze kufika na waweze kuona eneo hilo na wajenge, na baadaye watasimamia, watakuwa wanajilipa na sisi tutakuwa share katika hilo. Ima mtu atasema bwana, mimi najitolea kwa sababu majengo yapo mengi, nadhani nitajenga labda OPD, IPD ama vyumba mbalimbali kulingana na uwezo wake. Basi sisi wote tunawakaribisha ndugu zangu katika imani. Tunaomba taarifa hizi kama nilivyozungumza mwanzo kwamba tunaomba zisambazwe zifike mpaka nje kwa wale ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu amewapa zadi, wana ziada katika mali zao, wajitolee katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hakika kutoa ni moyo, si utajiri. Mwombeni Mwenyezi Mungu akujalieni kila kheri. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.